Nimekulia kwenu, nawafahamu baba zangu, nawafahamu vijana wenzangu, nawafahamu mama zangu. Muda wote nimeishi na ninyi. Aliposimama Mheshimiwa Neema Mwandabila akasema Onesmo amefanya kazi, amefanya mazoezi. Nikiri kabisa ni kweli nilikuwa nafanya mazoezi. Miaka 5 au zaidi ya miaka 5 tulikuwa naishi na ninyi. Iwe ni kwenye matope, iwe ni kwenye vumbi, iwe kiangazi, iwe masika, nyakati zote. Uongo si kweli?
Yani Murusenga baba.
Onesmo anawapenda sana. Ni kijana ambaye anafikika kwa wazee, kwa vijana na wakina mama.
Na sisi Ndio.
Nikiri kabisa, mwenyekiti wangu umesema ulipiga simu sikupokea.
Yani kabisa.
Na nikiri hivyo. Kipindi hiki tunafukuzana na kampeni, ndugu zangu, kupokea simu nimeshindwa. Lakini baada ya Oktoba mkisha tiki, nitawaletea katibu mzuri sana ambaye mimi nikishindwa kupokea umpigie yeye.
Ni mimi hapa.
Kwa hiyo inawezekana baba yangu alinipigia simu wakati tuko kwa Mheshimiwa Rais pale, au alinipigia simu kipindi ndo matokeo ya haya yanatoka, furaha zinazidi, watu wanapiga simu, wengine wanatuona. Kwa baba yangu unisamee, na nikitoka hapa nachukua namba yako, nitakuwa nakupigia mwenyewe. Ila baada ya kutiki nitawaletea katibu mzuri, nitawaletea ofisi nzuri ambayo itakuwa inapokea simu usiku na mchana.
Mzuri kama wewe.
Ukigundua mbunge hajapokea simu, mpigie huyo jamaa ambaye nitakuletea. Naye asipopokea nitumie message kwamba katibu uliyetupa hapokei simu.
Nipigie mimi.
Ofisi ya mbunge itakuwa wazi na mtajua iko wapi.
Ndio.
Mtapeleka changamoto zenu hapo, mtapiga simu zenu zitapokelewa.
Kabisa. Kabisa.
Tuko tayari kuwatumikia wana Mbozi, tuko tayari kuwatumikia wana Shiwinga, kwa sababu hata kazi zetu mnazijua.
Baba.
Wakina mama kazi zetu mnazijua, baba zangu kazi zetu mnazijua, vijana wenzangu michezo mnajua. Kila mmoja anamfahamu Onesmo ni nani.
Kabisa.
Na ndio maana wakati nachukua fomu kila mmoja alikuwa anaumia kwamba tunamuomba Onesmo apite.
Barikiwa.
Na aliyenifanya nisimame leo, aliyenipitisha, namshukuru sana Mungu. Mungu aliamua wakati huu nisimame mimi.
Yaani Bwana
Si kwamba mimi ni bora kuliko ambao nilikuwa nao.
Mungu ni wa ajabu.
Nilikuwa na wenzangu 23, lakini ilibidi asimame mmoja.
Wote tukapiga.
Na baada ya kupita mimi, wenzangu wamesema Bwana Mkondya tunakuunga mkono.
Wote mikono.
Na mimi wenzangu wale nitakuwa nakaa nao vikao, kwa sababu najua wana maono, walikuwa na ndoto, waliona ambavyo wangeweza kutumikia Mbozi. Nitakuwa nakaa nao wanishauri, bwana wewe mwenzangu ulitamani ufanye nini? Wataniambia nitakuja nifanye. Lakini kazi ya mbunge, tuna ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi wa mwaka 2025 2030.
Irani Ndio.
Kazi ambazo serikali itazifanya ziko humu, zimeainishwa vizuri sana. Na kazi ya mbunge ni kwenda kusimamia haya, ni kwenda kufuatilia ambayo yako humu. Na mimi kama kijana mchapakazi, haki ya Mungu nitasimamia, haki ya Mungu nitafuatilia. Na juzi mmesikia alipokuja Mheshimiwa Rais, niliahidi kabla kwamba rais akifika, nilikaa na waheshimiwa madiwani watarajiwa wote, tukakubaliana vipaumbele vya Mbozi ni vipi. Tukakuta kipaumbele namba 1 ni barabara Mlowo Kamsamba, tunataka mkeka.
Barabara.
Wakasema ukisimama katuwakilishie hili kwa Mheshimiwa Rais. Na niliposimama niliomba barabara Mlowo Kamsamba.
Ukasimama.
Mheshimiwa Rais aliposimama akasema, Mkondya, barabara Mlowo Kamsamba ninakupa na wananchi wako. Mama Samia oye! Lakini mbolea ilikuwa inasumbua, haionekani, dapu ya kupandia. Nikasimama nikamwomba Mheshimiwa Rais, dapu haionekani, lakini je, ruzuku inaendelea? Mama aliposimama akasema ruzuku inaendelea, wananchi muendelee kulima.
Muendelee kufanya kazi. Na akasema mbolea iko njiani, imeshafika bado kusambazwa.
Mama ni mama.
Jamani, mama yetu Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana usiku na mchana, mama msikivu. Na mimi nilimwahidi mama yangu nitatoa ushirikiano mkubwa kwa serikali yako, nitatoa ushirikiano mkubwa kwa Chama cha Mapinduzi, nitatoa ushirikiano mkubwa kwa wananchi ambao wamenituma.
Kabisa.
Na mimi wananchi ndio furaha yangu. Nitafanya ziara za kimaendeleo. Tunataka Mbozi iwe ya maendeleo. Tunataka maendeleo Mbozi. Tunataka faraja Mbozi. Tunataka kazi ziseme Mbozi. Mbozi itambulishwe na kazi. Inawezekana barabara Mloka Msamba haikuhusu hapa, si ndio? Lakini tukipata ile barabara, elimu tutapata, afya tutapata. Mimi nimesema naishi Mlo, lakini hapa Hatelele, hapa Shiwinga nimekuwa naishi sana hapa. Barabara zote nazifahamu, iwe inayotoka sijui ni area inayokuja hapa, inayotoka hapa sijui inaenda Iwezi, sijui inayotoka Hatelele inaenda Shiwinga, sijui inayotoka Satunduma kwenda Makua, kwenda Mpito, kwenda Isansa, wapi sijapita. Kila eneo nimepita. Changamoto za barabara zetu nimezipita. Kazi itakuwa ni kumwamashia kamanda wangu kwenye baraza lao la madiwani, tuweze kuzifuatilia barabara zetu zipitike msimu wote. Ndio kazi yetu, na kazi mtaziona. Hivi kuna mtu ana mashaka na Onesmo? Yupo? Hayupo?
Baba ni baba we.
Afya,
Ni baba we. Baba ni baba.
afya, naomba mtulie, naomba mtulie, naomba mtulie. Ninajua mnavyonipenda.
Kabisa.
Afya, wakina mama mimi nawapenda sana. Hata kabla sija mbunge nimekuwa naenda mahospitali kuwaona, hasa wodi la mama na mtoto. Nimekuwa naenda mahospitali, hasa hospitali za wilaya, nahamasisha watu kuja kuchangia damu. Tunachangia damu ili mama anayejifungua anaishiwa damu apate damu. Lakini nimewahi kwenda hospitali ya Isansa, tukaenda kutoa mahitaji pale, na leo nimeambiwa kuna ushuhuda hapa. Kuna mama ambaye tulikuta hana nguo, hana vifaa vyote vya kujifungulia. Tulipofika pale wananchi zaidi ya 100, tukatoa mahitaji hospitali nzima, wodi zote. Mama yule akasema, jamani, mimi ndo najifungua hapa, mtoto wangu huyu anaitwa Onesmo, naomba nimuite Onesmo. Mama Onesmo upo? Mama Onesmo upo? Naamini mtoto wangu amekuwa, naamini mwanangu amekuwa, mke wangu, ninaamini Mungu anakwenda kutubariki.
Oya we. Oya we. Oya we. Oya we. Oya we.
Naamini Mungu anakwenda kufanyaje? Kutubariki na kutupa nafasi. Sasa huyu mtoto anaitwa Onesmo, na mimi nitachukua jukumu la kukasomesha katoto. Kama tulienda wodini tukakuta hana chochote mama yake, ada atazitoa wapi? Mavazi atayatoa wapi? Tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan ameamua kutoa elimu bure kidato cha kwanza mpaka cha ngapi? Cha sita. Rafiki yangu mimi nipo, usihofu.
Abasongo bakutinge warara umuntu apumire.
Lakini elimu, mimi ndio mwalimu, mimi ndiye mwalimu. Walimu sipate shida, mtakuwa mnakaa na mwalimu mwenzenu, mnashare mawazo na matatizo yenu tutakuwa tunaenda kuyatatua. Mwaka huu Mama Samia Suluhu Hassan amewakumbuka wafanyakazi nchi nzima, wameongezwa mishahara minono. Mnasikia kelele za wafanyakazi? Mama anafanya kazi na sisi tutamuunga mkono. Hata kwenye elimu mimi nimekuwa natoa hata maphotocopy machine, nimekuwa nakaa na walimu na wapongeza wanapofanya vizuri. Lakini watoto wangu wanafunzi, mpo? Mwalimu wenu nimekuja, chama kimewaletea kijana ambaye atafanya kazi, mtapenda.
Oya we.
Lakini michezo, kata zote nimeagiza nakopita.
Yani ndiri.
Leo Mungu na mimi nakwenda kutupa nafasi. Nataka viwanja viwe bora, Lakini naanza kwa miaka 5, kata zetu zote tutakuja tukae, wana michezo mtakaa na viongozi wenu, mpendekeze uwanja huyu mmoja ambao mimi niweke magoli ya chuma mazuri ya kudumu. Kwa hiyo hata hapo mwanze kufikiria ni uwanja gani, kwa sababu huwa mnakuwa na maugomvi. Mimi sitaki maugomvi. Mchague uwanja mmoja kwa maslahi ya Shiwinga na maslahi ya Mbozi. Hata Isanza wafanye hivyo, Mlowo wafanye hivyo, Mahenje wafanye hivyo, na kata zote wafanye hivyo. Tutaendelea kuucheza mpira, tutaendelea kuudunda.
Iwezi.
Sawa jamani? Na nyinyi mnafahamu muziki wangu kwenye michezo, huwa sihitaji mchezo. Nikisema ni ligi ni ligi kweli. Sasa niliwahi kufanya kazi nyingi sijawa mbunge. Ndugu zangu, hivi nikiwa mbunge tarehe 29 Oktoba, unafikiri itakuwaje? Sikitaeleweka. Sikitaeleweka. Wazazi wangu, msiwe na matatizo, msiwe na shaka. Mmepata mtoto wenu. Anafikika, simu anapokea, anaishi hapa hapa na hata hamia huko, akitoka bungeni home, ziara, kazi. Jamani, mnataka niseme nini?
Sema vyote baba.
Mnataka niseme nini?
Sema vyote.
Nikose kusema kesho?
Hapana.
Nina vitu vingi vya kusema.
Sema tena.
Nimelia na ninyi misibani, kwenye sherehe, vile vyombo vitaendelea.
Baba.
Ofisi yangu nyie ni kupiga tu simu, huku tuna shida. Tukishindwa ujue viko Itaka, tukishindwa ujue viko huko, ila ukiwahi vinakuja. Tunataka mama zetu wapate faraja, baba zetu wapate faraja. Mbozi sio ya kulialia, Mbozi ni wakulima, Mbozi ni wafanyabiashara, Mbozi na uchumi mkubwa. Kwa lazima tududu shauri mwebaya, tututumushauri, ila kazi tufanye. Mbunge wenu ninawaahidi, naomba kura tarehe 29. Tujitokeze kwa wingi, tusisitizane huko, watu wajitokeze kwa wingi kupiga kura, msibaki nyumbani. Tumpe kura Mama Samia, punga mkono namna hii. Mama Samia! Salamu za mama hazitoshi. Punga, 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 punga. Punga, punga, punga. Mama Samia! Mkondya! Mwarukoma! Jamani, Mungu awabariki sana. Nitakuja kwenye vijiji vyetu, tutazungumza sana, tutasalimiana sana. Mimi nawapenda sana. Mungu awabariki sana. Meza kuu, wazazi wangu, Mungu awabariki sana. Nimeacha dakika 2 za kufunga mkutano, lakini niombe kura kwa kupiga magoti. Naombeni kura. Naombeni kura zenu. Asante sana. Mwenyekiti, naomba nikusimamishe kwa ajili ya kufunga.
Chukua zote.